Kwenye video hii tuangalie faida za uwatu, ambapo nadhani Kiingereza inaitwa fenugreek. Kama kuna mtu yeyote ambaye ana jina sahihi zaidi la uwatu kwa Kiingereza anaweza akashare nasi kwenye comment. Kabla ya kuanza kuangalia faida za chakula hiki, tuangalie nini kimo ndani ya fenugreek. Fenugreek ina kemikali nyingi sana ambazo ni kemikali tiba na zina faida nyingi mwilini. Baadhi ni kama ifuatavyo. Tuna kemikali inaitwa trigonelline, lakini tuna kemikali za saponin, tuna kemikali za diosgenin, tuna kemikali za mucilage, vile vile tuna vitamin A, B na C ndani ya uwatu. Hizi ni baadhi ya kemikali ambazo zinapatikana kwa kiwango kikubwa sana. Sasa kwa pamoja kemikali hizi zina faida gani katika mwili wako? Kwanza, ni moja kati ya chakula bora sana unaweza ukakitumia kuongeza uzito. Kuna watu ambao wanakuwa na uzito mdogo ambao unatokana na matatizo kadhaa, lakini kubwa zaidi ni tatizo inaitwa anorexia. Anorexia ni tatizo la ulaji ambapo mtu anakuwa anaogopa kula chakula kwa kuhofia labda atanenepa au kunakuwa na sababu yoyote ile, lakini kunakuwa na uoga ndani yake ya yeye kutokutumia chakula. Tuna anorexia za aina mbili by the way, mojawapo ni anorexia nervosa, lakini nyingine ni anorexia bulimia. Lakini all in all, kama unataka kuongeza uzito, basi ongeza uwatu katika lishe yako na itakusaidia sana. Faida ya pili ni kupunguza homa. Kupunguza homa, hizi kemikali za trigonelline pamoja na diosgenin na kemikali nyinginezo ndani yake zimeonyesha kuwa na ufanisi mkubwa sana katika kupunguza homa. Maybe kama una mafua, hasa homa ambazo zinatokana na mafua, kama una malaria, basi ukiwa unaendelea kutumia dawa zako, basi jitahidi kutumia uwatu kama uji ama ukaongeza kwenye juice, inaweza ikakusaidia sana na ikasaidia mwili wako kupambana na homa. Faida ya tatu ni tiba nzuri ya vidonda tumbo. Kama unasumbuliwa na vidonda vya tumbo ama peptic ulcers, kuna vyakula vingi sana unakatazwa kula, lakini uwatu ni miongoni mwa vyakula ambavyo unatakiwa uvitumie kwa mara nyingi zaidi, kwa sababu zina faida, zinakupunguzia maumivu, lakini pia zinakupunguzia adha na ukali wa vidonda vya tumbo. Kwa hivyo itumie uwatu kwa manufaa yako ikiwa unahisi changamoto au uko katika riski. Faida ya nne, ina induce childbirth. Kwa wanawake ambao wanakaribia kujifungua na wanakuwa wanapata changamoto ya uchungu, basi matumizi ya uwatu katika hicho kipindi cha kukaribia kujifungua yanaweza yakawa na msaada mkubwa sana kwa mwanamke na kumsaidia kupata uchungu, hasa kama uwatu itachanganywa na karafuu. Karafuu na uwatu kwa pamoja zina huo uwezo wa kuinduce labor, kwa hivyo ina facilitate ile childbirth, kuzaliwa kwa mtoto. Kwa hivyo kama uko katika zile wiki ya 38 mpaka 42, basi unaweza ukaanza kutumia hivi vyakula kwa ajili ya kurahisisha upatikanaji wa uchungu na kujifungua mtoto bila changamoto yoyote. Lakini pia faida nyingine, inaongeza utengenezaji wa maziwa kwa mama anayenyonyesha. Uwatu ni miongoni mwa vyakula vinavyotakiwa sana kutumiwa na wanawake kwa sababu ina faida nyingi sana kwa wanawake kuliko kwa wanaume. Na miongoni mwa faida hizo ni kuongezeka kwa maziwa, uzalishwaji wa maziwa. Unaweza ukatumia uwatu na mafuta ya castor ambao ni food grade. Ukichanganya na uwatu unaweza ukapata product moja nzuri sana ambayo itakusaidia kupatikana kwa maziwa. Na hii unaweza ukatumia kwa kula ama kupaka, kufanya massage kuzunguka titi. Inaweza ikakusaidia sana hasa kama ni mwanamke unakutana na changamoto ya kutoa maziwa kidogo.
Faida ya sita, inapunguza cholesterol. Cholesterol ama lehemu. Lehemu ni miongoni mwa mafuta muhimu sana katika mwili wako na unayahitaji kwa kiwango kikubwa. Kwa siku unatakiwa upate takriban gramu 300 za rehemu ambazo ni unazipata kama kwenye mayai, kama mayai 4 hivi yanatosha kukupatia hichi kiwango cha cholesterol ambacho unahitaji kila siku. Lakini ni moja kati ya mafuta ambayo yakizidi mwilini yana changamoto nyingi sana za kiafya, ikiwemo matatizo kama atherosclerosis ambayo inaweza kusababisha ukapata shambulizi la moyo ama kiharusi, lakini pia inaweza kusababisha ukapata matatizo ya shinikizo la damu, lakini pia ikasababisha kushindwa kufanya kazi kwa ogani mbalimbali za mwili na changamoto nyinginezo nyingi sana za kiafya. Kwa hivyo matumizi ya uwatu ya mara kwa mara yanakukinga na maradhi ambayo tumeyasema, kwa sababu yanaweza yakakusaidia kupunguza hii cholesterol. Kama una mafuta mengi, basi jitahidi kuongeza uwatu katika vyakula vyako vya kila siku na inaweza ikakusaidia sana. Faida ya saba ni anti-diabetics, hasa kwa watu wenye type 2 diabetes ambayo inasababishwa sana na insulin resistance. Hizi kemikali za trigonelline na diosgenin pamoja na hizi mucilage zimeonekana kuwa zinaimarisha insulin sensitivity. Kwa hivyo kuimarika kwa insulin sensitivity kuna mchango mkubwa sana katika kupambana na haya maradhi ya kisukari pamoja na uzito mkubwa. Kwa hiyo tumia uwatu kama una changamoto ya kisukari, kwa sababu ina improve insulin sensitivity na inaweza ikakukinga na hizi changamoto ama kukusaidia katika mapambano ya kupambana na hii changamoto. Lakini kwa wanawake pia inasaidia kupunguza damu ya hedhi. Damu ya hedhi. Kwa mwanamke ambaye anapata changamoto ya kutokwa na damu nyingi ya hedhi, anaweza akatumia uwatu na ukamsaidia sana, na hasa kama ataichanganya na zile douche, vifaa ambavyo huwa vinatumiwa na wanawake kipindi wako period, anakipachika kwenye uke kwa ajili ya kufyonza damu. Kwa hivyo inaonekana hii uwatu kama itapakwa kwenye hii douche alafu ikaingizwa kwenye uke kile kipindi cha period, inaweza ikasaidia utokaji wa damu, ika maintain utokaji bora wa damu. Lakini matumizi ya mara kwa mara ya uwatu yanakukinga na hizi matatizo ya uzazi kwa ujumla. Lakini pia faida ya tisa ni kwamba uwatu unasaidia na zile period cramps, maumivu ya period. Uwatu ni moja kati ya vyakula ambavyo vinaweza vikakusaidia sana kwa wanawake, hasa kama una changamoto ya maumivu ya period, kwa sababu uwatu ni miongoni mwa estrogenic food, vyakula ambavyo vinakuwa vina tabia kama, vina kemikali ambazo zina tabia kama estrogen hormone, ambayo ndio kemikali inayodetermine wanamke wa mwanamke. Kwa hivyo kama unahisi changamoto za period, maumivu makali ya period, basi jitahidi uanze kutumia uwatu, inaweza ikakusaidia. Na mwisho tuna PCOS. Uwatu inakusaidia na ili tatizo la polycystic ovarian syndrome. Kama unapatwa na tatizo la uvimbe kwenye ovari ama kudumaa kwa mayai, vyote hivi vinaweza vikasababisha changamoto za mwanamke kushindwa kupata ujauzito. Miongoni mwa vyakula ambavyo utashauriwa kutumia mara kwa mara ni uwatu, kutokana na ile estrogenic ability yake, hizi kemikali ambazo zina act kama estrogen, kama homoni za kike. Kwa hivyo matumizi ya uwatu yanaweza kukukinga na hii changamoto ya PCOS, lakini pia akakusaidia kupambana na hii changamoto ya PCOS. Kwa hivyo unaweza ukaangalia ni kwa namna gani uwatu ilivyo ni chakula muhimu sana hasa kwa wanawake Ambao wanapitia changamoto za uzazi. Hope utakuwa umeenjoy, so mpaka wakati mwingine, bye bye.